Malaika, kuna jambo nataka unisaidie.
Unataka nikusaidie nini?
Huu ni mwezi wa tatu mke wangu hajanipa haki ya ndoa.
Kwa hiyo kama mke wako hajakupa haki yako ya ndoa, unataka mimi nikusaidieje?
Naomba hiyo haki ya ndoa niwe naipata kwako.
Alex, hivi unaelewa unachokisema kweli?
Tafadhali Malaika, naomba unisaidie. Niko tayari kukupa hata hela yangu yote ya mshahara.
Alex, naomba tuheshimiane. Mimi ni mke wa mtu na siwezi kufanya huo ujinga unaoniambia hata siku moja.
Basi, kama huwezi kunisaidia, naomba hata unishauri, maana hapa nilipo tayari nimeshazidiwa.
Mimi sina hata cha kukushauri. Wewe nenda tu ukaongee na mkeo huko vizuri muelewane.
Lakini Alex, si nilishakwambia usiniguse?
Sasa kwa nini hutaki nikuguse wakati wewe ni mke wangu?
Tatizo lako unataka kulazimisha, wakati nilishakwambia mimi naumwa.
Kwa hiyo kama unaumwa, unataka haki yangu ya ndoa nikaipate wapi?
Kama unataka haki, nenda mahakamani.
Umeona majibu yako eh? Sasa kuanzia leo sitoi pesa ya matumizi humu ndani. Ni bora hela yangu ya mshahara niende nikale na mwanamke anayejali hisia zangu kuliko kukupa wewe tapeli wa mapenzi.
Unasemaje Alex?
Usijifanye kiziwi wakati umesikia nilichokuambia.
Yaani Alex, umepeleka pesa kwa mwanamke mwingine wakati unajua kabisa humu ndani tunadaiwa hela ya kodi.
Hayo mambo ya kodi hayanihusu, na kwa taarifa yako, nikiondoka sasa hivi sirudi tena humu ndani. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kuishi humu ndani, tafuta hela ya kodi ulipe.
Hello?
Mambo mrembo.
Poa tu, unaongea na nani?
Unaongea na Alex. Nimeona tangazo lako mtandaoni. Ni kweli unahitaji mwanaume mwenye kazi ili muanze maisha pamoja?
Ni kweli nahitaji mwanaume.
Kwani sasa hivi unaishi wapi?
Kwa sasa naishi kwa shangazi yangu, ila nikipata pesa nataka kwenda kupanga kwa sababu shangazi yangu ananinyanyasa sana.
Mimi nataka kuishi na wewe kama hutojali.
Hakuna shida, kwani wewe unaishi wapi?
Nilikuwa naishi na mke wangu ila leo tumegombana. Yaani hata sijui jioni nitaenda kulala wapi.
Basi njoo tutafute nyumba ya kuishi pamoja na tununue vitu vya kuanzia maisha.
Kwa sasa mimi nipo kazini, labda nikutumie pesa ukatafute nyumba ya kupanga na pia ununue vitu vya ndani.
Utakuwa na hela ya kupanga na kununulia vitu vya ndani kweli?
Kwenye akaunti yangu kuna milioni 6, si itatosha?
Kwa vitu vya kuanzia maisha itatosha, ila baadaye tutakuwa tunaongeza vitu taratibu taratibu.
Basi poa, na kutumia hiyo hela sasa hivi uanze kutafuta nyumba. Halafu nikitoka kazini jioni nitakucheki.
Sawa mpenzi.
Huyu mshenzi atakuwa ameniblock. Haiwezekani akawa anatumika tangu saa 10 jioni hadi saa 4 usiku. Hebu ngoja nimpigie wife, maana nikifanya mchezo leo nitalala nje.
Umesahau nini kwangu we mshenzi?
Mbona taa zote za hapa nyumbani zimezimwa? Uko wapi?
Mimi nimerudi kwetu. Baba mwenye nyumba alinifukuza mchana.
Na vitu vyetu umeondoka navyo?
Baba mwenye nyumba kavifungia ndani hadi pale utakapomlipa kodi yake.